Remix ya Champion ambayo Kontawa amemshirikisha Harmonize imefanikiwa kutoka siku ya leo. Ni moja kati ya ngoma ambazo zilikuwa zinasubiriwa sana kwa hamu na mashabiki wa Harmonize, lakini pia mashabiki wa Kontawa kutokana na uhalisia ambao aliuimba Kontawa kwenye ngoma hiyo, ambayo ngoma ya kwanza alimshirikisha Nay wa Mitego, na vile vile imefanya poa sana kwenda viral sana katika YouTube channel ya Kontawa pale inakimbiza viewers sio chini ya 200,000. Na karibu sana, hii ni About Bongo TV. Mimi naitwa Dylan DD3, sauti ya mjumbe wa burudani. Kama ni mara yako ya kwanza unaungana na mimi, hapo chini kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze hiyo. Alafu kisha ibonyeza, mbele yake pia kuna sehemu ya kengele, hiyo pia ibonyeze. Ukifanya hivyo itakuwa na urahisi mkubwa sana kwako na itakusaidia wewe kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi, na utajifunza mengi sana kupitia About Bongo TV. Karibu sana. Sasa nataka nikupitishie maneno baadhi ambayo Harmonize ameimba kupitia hii remix ambayo amefanya na Kontawa, ngoma inaitwa Champion. Ameshirikishwa na Kontawa katika ngoma hii bwana. Harmonize kuna maneno ambayo ameimba na kwa namna yake baadhi ya mashabiki wameanza kuelewa kwamba Harmonize anaendeleza kumzungumzia msanii Diamond Platnumz, lakini pia kuwazungumzia wasanii wengine ambao waliwahi kuwa katika lebo yake. Ni maneno mengi sana ameyaimba katika ngoma hii hapa, yakiwa na uhalisia ya kwamba Harmonize amewataja wasanii hao. Nimeshakuletea story namba 1 ambayo Harmonize alishare katika Insta story yake ikimuonesha kwamba atatoa remix na Kontawa, na siku ya leo bwana, kama ninavyokuambia, amefanikiwa kuiachia ngoma hiyo. Kuna maneno ambayo Harmonize ameyaimba na kwa namna yake ameweza kupata vichwa vingi sana kwa mashabiki na baadhi ya watu wakiwa wanazungumzia nyimbo hii kwamba Harmonize kwa nini amezungumzia
Nimetoboa mbele mkubwa na tare, kipara na saki wa Tandale.
maneno haya. Kuna maneno ambayo Harmonize anaimba, anasema, men sikumbuki kama Mungu nishamwomba utajiri, ila kwa sababu unastahili kupata huo utajiri, akiwa na maana kwamba ya hivyo. Alafu akaendelea na kusema kwamba busara kwangu ni jambo la siri, so usishangae wakinitangaza zobahiri. Akaendelea na kusema kwamba nimetoboa mbele ya mkubwa na Tale, Kipara na Asake wa Tandale. Sasa hapa ndipo ambapo watu wengi wamepata headline kubwa kutokana na hichi ambacho amekiimba kwamba ametoboa mbele ya mkubwa Fela na Tale, ambao hawa ni mameneja wa WCB Wasafi, lakini pia ni mameneja wa wasanii wengine tofauti. Sasa baada ya kuongea hivyo, akamalizia na kusema kwamba mbele ya Kipara na Asake wa Tandale. Amesema kwamba Asake wa Tandale ikiwa na maana kwamba Diamond Platnumz. Nimeshakuletea story hapa ya kwamba Diamond Platnumz ngoma yake ambayo ameshirikishwa na Mbosso, amepiga copy and paste ya kutoka kwa Asake. Sasa kupitia hicho ambacho wamekiimba Harmonize, kwa namna yake imeonekana kwamba Harmonize ameendelea kutuma madongo kwa Diamond Platnumz, akiwa na maana kwamba ametoboa mbele ya mkubwa Fela, ametoboa mbele ya Tale na vile vile Kipara na Asake wa Tandale. Asake wa Tandale ikiwa na maana kwamba ni Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond imeonekana kwamba anamkopi Asake kuanzia muonekano, na baadhi ya mashabiki wamekuwa wakizungumza swala hili kwamba kwa nini Diamond anamkopi Asake muonekano, si ndio? Sasa akaendelea na kusema kwamba hizi sio zama za kale, mziki uko huru, haikui riziki wanangu Cheed na Killy my sister Anjella, waambie Konde Gang ni jeshi la mtumbili, akiwa na maana kwamba sasa hivi wamebaki mtumbili yeye na Ibra ambao kwa sasa hivi ndio wapo. Kuna baadhi ya maneno yanasemekana kwamba Anjella anatamani kuondoka Konde Gang, na kwa namna yake kuna voice ambayo ilikuwa inasikika kwamba Anjella akimwambia Mange Kimambi kwamba kuna kitu ambacho umekipata, naomba usikipublish au usikiposti kwa sababu bado sijamalizana na Konde Gang. Kwa hiyo hii imewapa headline baadhi ya watu na mashabiki kwa namna yake kwamba Harmonize anaendelea kumzungumzia Diamond Platnumz, lakini pia Harmonize anaendelea kumzungumzia Mkubwa Fela pamoja na Tale kutokana na yeye kufanikiwa. Amesema kwamba Mungu amesema kwamba utajiri alistahili sio kupewa tu, bali yeye alistahili kuwa tajiri. Of course Harmonize amekuwa mara kadhaa na waimba wasanii tofauti tofauti. Alishawahi kuimba sana Diamond Platnumz, alishawahi kumuimba Alikiba, alishawahi kuimba wasanii wengine tofauti tofauti, na leo kupitia ngoma ya Champion ambayo remix ameshirikishwa na Kontawa ameendelea kudhihirisha kwamba ubora wake wa kuwasema, ubora wake wa kuzungumzia wasanii wengine kuna ngoma ni wa kawaida, na kila siku ataendeleza kufanya hivyo. Baadhi ya mashabiki wamekuwa wakizungumza na kuona kwamba sio vizuri kitu ambacho anakifanya Harmonize, kwa sababu Diamond ameshaacha kumzungumzia Harmonize kwenye ngoma zake na sasa hivi yupo kikazi zaidi, na ndio maana ngoma zake mpya zote zinazotoka hamzungumzii Harmonize kama ambavyo alikuwa anamzungumzia hapo mwanzo. Kuna ngoma ambayo alishirikishwa na Lavalava ambayo inaitwa Bado Sana. Kuna kipande ambacho alikiimba akimzungumzia Harmonize. Sasa maneno mengi yaliendelea, na kwa namna yake Harmonize ikaonekana naye anajibu, Diamond anajibu, Harmonize anajibu. Kwa namna yake Diamond akaamua kukaa kimya, lakini Harmonize inaonekana bado anaendelea kumshambulia Diamond Platnumz kwamba ametoboa mbele ya mkubwa Fela na Tale, lakini pia Kipara na Asake wa Tandale. Huyu Kipara ni nani? Inawezekana ni Salamu, si ndio eh? Au sio? Mimi naitwa Dylan DD3 na hii ilikuwa ni About Bongo TV kupitia Connected ya Harmonize. Harmonize amefunguka na kuwazungumzia Mkubwa Fela, Tale pamoja na Diamond Platnumz, Asake wa Tandale. Inawezekana nikawa jina jipya ili lika trend sana mitandaoni kutokana na Harmonize ambacho amekiimba. Mimi naitwa Dylan, endelea kufuatilia About Bongo. Hapo chini kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze hiyo, alafu kisha ibonyeza mbele yake pia kuna sehemu ya kengele, hiyo pia ibonyeze, kwa sababu ukifanya hivyo itakuwa na urahisi mkubwa sana kwako na itakusaidia wewe kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi. Karibu sana. Mimi naitwa Dylan D na hivyo ndivyo ambavyo na sign out.
TV.